Kama mtu ambaye ni Mkenya na nimeweza kuelewa mambo yanayoendelea katika hiyo harakati, naweza kusema kwanza ni nia nzuri, kwa sababu watu lazima washirikishwe katika kusajiliwa ndio wapige kura. Hiyo ndio fimbo ama spana ambayo inaweza kubadilisha siasa zetu. Kwa hivyo ni kazi nzuri kuhamasisha watu na kuwa register. Lakini pia najua msimamo wa IEBC kwa upande wa kutoegemea upande wote wana dosari. Kwa sababu mimi natoka boda, na yale ambayo yako yanaendelea katika boda ni kwamba kuna usajili wa watu kutoka Uganda wengi sana, hasa upande wa Trans Nzoia, jamii ambapo mama yangu anatoka kule Sebei, kule Kapchorwa, wameajiri wengi sana kabisa kuwa wapiga kura upande huu.
Wamesajiliwa kuwa wapiga kura hapa Kenya.
Na tukienda upande pia kwetu ambapo mimi mwenyewe natoka, na shamba letu linafika boda, shamba langu linafika kwa mtu ambao na divide Kenya na Uganda. Kwa hivyo naelewa huko pia ni kwamba usajili wa watu ambao wanaunga mkono hii serikali unaendelea sana, ambao wanahusisha watu wa Uganda. Kwa hivyo naweza kusema kwamba hata kama usajili uko unaendelea, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo yako kinyume na haki na utaratibu unavyohitajika. Na pia umesikia mambo ya North Eastern vile kunaendelea. Kuna hitilafu katika usajili wa watu ambao haufuati utaratibu kamili.
But sasa hivyo inamaanisha